Na maombi ni msingi mkuu. Maombi ni msingi mkuu. Yesu akasema kuna mambo mengine hayawezekani pasipo kufunga na kuomba. Siku zote mtu anayekimbia maombi ni ngumu sana kufaulu katika mitihani au mapito anayopitia, kwa sababu maombi ndiyo nguvu ya kukuwezesha kushinda. Pasipo maombi huwezi. Yesu akasema Mathayo pale kwamba mambo mengine hayawezekani pasipo kufunga na nini na kuomba. Niombe, nitasoma andiko lipo kwenye kitabu cha Marko, Marko wa kwanza mstari ule wa 35. Biblia inasema hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko, akaomba huko. Yesu alijua pasipo maombi hakuna kitachowezekana.
Amina.
Yesu alijua pasipo maombi, yani pasipo maombi hakuna kitakachoweza kufaulu. Iwe ni biashara, haiwezi kufanikiwa. Iwe ni ndoa, haiwezi kufanikiwa. Iwe ni watoto kufaulu shuleni au watoto kuwa na tabia nzuri, haitawezekana pasipo maombi. Yesu alijua zaidi, akasema hivi, mambo mengine hayawezekani pasipo kufunga na kuomba. Yesu alikuwa ni mtu wa kufunga sana. Yesu alikuwa ni mtu wa maombi sana. Kwa maana ndio unakuta Yesu mara nyingi amefanya miujiza mikubwa sana. Kwa nini? Alikuwa ni mtu wa maombi sana. Maombi ndio yanayowezesha uwe na uwezo wa kuamuru falme ya upande wa pili na ikatii. Maombi. Shetani anamwogopa mtu mwenye maombi. Nataka nikwambie kwamba wewe uliyefika hapa hujapoteza muda. Wewe uliyeacha kazi zako uko hapa hujapoteza muda. Wewe uliyeacha shughuli zako uko hapa hujapoteza muda. Ungeliweza kuwepo ofisini pale ili uweze kuingiza fedha zaidi, lakini umeamua kuacha, umeamua kusogea hapa. Maombi ni password ya kupasua anga. Maombi ni password ya kupasua vitu vilivyofichika. Bila maombi huwezi kutembea. Mtu aliyeokoka hawezi kutembea, hawezi kufika mahali popote. Lakini hii imekuwa ni siri. Tunakuta kanisa lisiloomba, kanisa lisilofunga, hilo kanisa halina muda, linakufa. Narudia, kanisa lisilofunga, kanisa lisiloomba halina muda mrefu, linakufa. Kwa sababu msingi mkuu wa Yesu ili kanisa lisimame na liimarike ilikuwa ni maombi. Huo moyo ulioingia ndani yako wa maombi uendelee mbele, usirudi nyuma katika jina la Yesu.
Amen.
Huo moyo wa maombi uendelee mbele katika jina la Yesu.
Amen.
Fuatilia hata mchungaji yoyote asiyekuwa na maombi, miujiza mahali pale au kanisani kwake inatafutwa na tochi. Hata mafua wenyewe kutoka ni kazi. Biblia inasema Yesu alikuwa ni muda mwingi alikuwa anajitenga. Hapa anaeleza Marko. Anasema muda mwingi Yesu alikuwa anachukua nafasi ya kujitenga na wanafunzi wake. Akijitenga alikuwa anachukua muda mwingi wa kuomba. Wachungaji leo wako busy na mambo yao. Maaskofu wako busy na mambo ya business, biashara, uchumi. Wako busy na mashamba. Wachungaji wako busy na mashamba. Wainjilisti wako busy na mashamba, wako busy na kutafuta hela, wanakimbizana na hela. Wamesahau hata kwamba Biblia inasema kwamba Yesu anawataka wale wataokubali kula hasara, vya mwilini viharibike, lakini kwa ajili ya watu, kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
Ni nani atakayekubali kukubali mambo yake yaharibike kwa ajili ya Kristo? Ni wachache leo, ni wachache. Mtu amekubali mambo yake yaharibike kwa ajili ya Yesu, ni wachache, ni wachache. Lakini Yesu anasema atakayenitumikia hataaibika. Hata hivi ulivyosogea kwenye maombi ni njia ya kumtumikia Bwana. Hautaaibika katika jina la Yesu. Hautaaibika katika jina la Yesu. Natamani maombi ya haya Mungu akuonekanie katika jina la Yesu.
Amina.
Na ndani ya maombi haya upokee imani isiyokuwa ya kawaida. Upokee usuli wa imani. Uwe ni mtu mwenye kuamuru vitu vitokee katika jina la Yesu. Uwe ni mtu wa kuamuru vitu vitokee. Yesu anasema atakayekuwa na imani atafanya zaidi ya hivi nilivyofanya mimi. Natamani ufanye vitu zaidi ya vile alivyofanya Yesu, kwa sababu ndio Yesu aliahidi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa ni mtu unayependa maombi, wewe kufika mbinguni ni rahisi sana. Lakini mtu asiyetaka maombi, kufika mbinguni ni kazi ngumu sana. Kwa sababu kitabu cha Efeso 6 kianzia pale mstari wa hata 12, Biblia inasema vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni katika ulimwengu wa roho. Tunapambana na falme. Unapokuwa uombi, wewe ni chakula cha wachawi. Ukiomba wewe ni mshindi. Lakini shetani hakimbii kwa sababu umeingia kwenye maombi, anasogea karibu na wewe. Nimesema hivi, usipoomba wewe chakula cha shetani au chakula cha wachawi. Usipokuwa mwombaji wewe ni chakula cha wachawi, hata kama upo kanisani. Chakula cha shetani, cha wachawi. Lakini ukiwa ni mwombaji wewe uko salama na wewe ni mshindi katika jina la Yesu. Lakini sio kwamba ukiwa mwombaji shetani anakaa mbali. Shetani unapokuwa unaomba ndio anasogea kabisa. Kitabu cha Mathayo 4 mstari wa kwanza. Yesu anapokuwa yupo kwenye maombi, ndipo shetani anafika kwa ajili ya kuanza kumjaribu. Lakini haionyeshi kwenye Biblia mahali popote kwamba alipokuwa hajafunga shetani alimsogelea. Lakini baada tu ya kufunga shetani alimsogelea. Ndio pale anasema atapigana na wewe, lakini hata kupigana. Shetani ameruhusiwa kupigana, lakini kushinda hatashinda kwa ajili yako. Kupigana atapigana, lakini Yesu akiwa juu yako, ushindi ni mkuu katika jina la Yesu. Ongeza makofi mengi na vigelegele kama unanielewa. Nasema ongeza tena makofi na vigelegele kama unanielewa. Neno la kuhitimisha ni hili: hujapoteza muda. Neno la kuhitimisha ni hili: hujapoteza muda. Uko hapa, hujapoteza muda. Wewe sio sawa na yule aliye dukani. Wewe uko kwenye maombi hapa, yeye yuko kule anauza. Wewe uko kwenye maombi, yeye anakimbiza vitumbua kule. Wewe upo hapo naomba, yeye kule anajumlisha machungwa, anajumlisha mbao, anauza. Tofauti na wewe uli hapa. Laiti ungeonyeshwa kitu unachokipokea kwenye ulimwengu wa roho, ungemshangaa Mungu. Biblia inasema Mungu anawataka watu wanaojitoa. Wanaojitoa. Ndio anasema katika Wakorintho kule, hamjui ninyi mmekuwa, miili yenu imekuwa nini? Ni hekalu la Mungu. Itoeni miili yenu kuwa nini?
Dhabihu.
Dhabihu, sadaka. Kwa maana kujitoa sadaka ni kukubali kuacha mambo yako yaharibike, uende kwa Bwana katika jina la Yesu.
Unaacha vitumbua eti kwa umeuza vimefika nusu kideri, unaacha unakuja kwa Bwana. Biblia inasema mtangulizeni Bwana katika mambo yako yote. Unamtakiwa kumtanguliza Bwana kwenye ndoa yako. Unatakiwa kumtanguliza Bwana kwenye biashara. Muone Yesu ni namba moja, biashara namba mbili. Ona kwenye ndoa yako Yesu namba moja, ndoa yako namba mbili. Ona watoto wako ni namba mbili, Yesu ni namba moja. Kila kitu kiwe ni namba
Moja.
Kama umenielewa, mchapie Yesu makofi.